Na inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, na wengine wamezoea kuniita sauti ya mjomba. Kwa hiyo ukiniita sauti ya mjomba hautakuwa umekosea, utakuwa umegonga ndipo. Sasa kwenye zile pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimegongana video moja ya sekunde 20 ambayo imekuwa posted na seneta wa gatuzi la Narok ambaye anajulikana kama Ledama Olekina. Sasa seneta huyu ameposti video hii akicheza mpira wa vikapu na anajaribu kulenga shabaha, ambapo katika video hii unapata kama amefanikiwa kulenga shabaha na ameweka caption, na hiyo caption inasema "Happy Sunday, let's shoot some hoops. This is how we do it, now you know." Sasa inaonekana kuwa seneta huyu amefurahishwa na uweledi wake wa kulenga shabaha. Sasa video hii pia imeattract attention ya mwanaharakati humu nchini ambaye anajulikana kama Boniface Mwangi, na ikumbukwe ya kuwa Boniface Mwangi huwa anajiita Team Courage, yani the People's Watchman, huwa ana ujasiri wa nyegere. Sasa ameposti video hii ama ameretweet video hii na kuweka caption yenye ukakasi zaidi, akaandika hivi: "Deadbeat man Ledama Olekina, lipa child care. You shot bila protection, uka hit spot lakini unaruka mtoto kama mshuto. Your bill in the Senate stinks just like your manners. I have very very low opinion of men who father children and refuse to take care of them. Chokora father bana." Sasa Boniface Mwangi ameamua kwenda kimpera mpera na seneta huyu. Katika hii caption anasema kuwa seneta huyu alifanikiwa kupata mtoto na mwanadada fulani, lakini akaamua kususia yani majukumu, yani ile hali ya kukosa kuwajibika kama mzazi. Boniface Mwangi hajataja ni mwanadada yupi ambaye seneta huyu inasemekana kuwa alipata mtoto na yeye. Wakati fulani maneno mengine huwa yanaweza kuwa ni propaganda. Ukikumbuka kuna mwanamuziki kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Fid Q, kwenye albamu yake ya Mwanamalundi alikuwa ameimba nyimbo fulani ambao unajulikana kama Propaganda. Akasema jui ni nani ni yupi sangapi ilikuwaje na nani ili weje, hizi ni propaganda, ukizubaa utachezewa blanda. Yule Last King wa Scotland, so Idi Amin wa Uganda. Na vile vile anaendelea kusema kuwa maneno yao matamu na mdomo yao inanuka, na akasema kuwa ogopa kuoa haraka kama unaogopa talaka. Sasa ni maneno yake Mwanamalundi Fid Q, yani Msukuma kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tafuta huo wimbo ndio angalau upate kile ambacho Fid Q alikuwa anaimba katika albamu yake ya Mwanamalundi, wimbo ambao unajulikana kama Propaganda. Kwa hiyo tunajaribu kudadavua mengi tupate kujua itakuwaje. Seneta Ledama Olekina bado hajarespond ama kutoa taarifa kuhusiana na hii retweet ambayo imefanywa na mwanaharakati humu nchini mwenye ujasiri wa Nyegere ambaye anajulikana kama Boniface Mwangi. Usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube kwenye mitandao ya YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mengine ya kijamii tunapatikana kama Habari 254 TV, Bonga Boli, Michael Were Muhusia na vile vile Bonga Tube. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.